Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Hii ni njia nyingine ambayo shetani anajaribu kupeleka watu wengi kuzimu. Haleluya. Ukiangalia hapo hizo ni moldi inatengenezwa mikono, yani inakuwa ni sanamu. Biblia imekataza kutengeneza sanamu ya aina yoyote ile ya kitu chenye uhai. Haleluya. Sasa hapo ni mikono wameshikana. Ushawahi kuonaga zile sanamu, sio vipande tu vya vipande vya viungo, inaweza ikawa ni miguu, mikono. Sasa hivi ndivyo wanavyotengeneza. Sasa ukiangalia hiyo ni kopi ya hao watu ambao wameshikana mikono. Ni kopi. Kwa hiyo hapo unatengeneza mazingira ya mikono ya kishetani kukaa humo ndani. Haleluya. Kukaa, yani huo ni sanamu lakini ni nyumba ya mapepo. Kwa hiyo shetani ataweka mikono yake. Sasa just imagine akishaweka humo mikono yake, hiyo ni kopi ya mikono yako. Kwa hiyo anaweza akakuongoza au anaweza akapandikiza ulegevu, kupandikiza chochote, akaiba kupitia hiyo kopi au hiyo sanamu ya mikono yako. Unaona familia hapo hadi watoto, mtoto kaeka hapo mikono yake, baba mama, wengine ni wajawazito, wanatengenezea hizi sanamu. Yaani mjamzito tumbo lake linapakwa hivyo vitu kupata sanamu ya tumbo lake lilivyokuwa ujauzito. Kama ni familia ataweka mkono pale, lakini inatokea kopi ya huyo mama alivyokuwa mjamzito, wanatengeneza kitu kama hicho. Hiyo wanatoa kama zawadi au wanaweka kama ukumbusho. Ni kama mtu apige picha afu aweke ukumbusho wake pale, kitu ambacho sio sahihi. Sasa ukiangalia hayo yote ni matumbo halisia wa mama ambao walikuwa wajawazito. Mbaya zaidi, watoto wakizaliwa wanaenda kuwekwa katika hayo matumbo. Kumbuka hapo tayari umetengeneza nyumba ya kipepo. Shetani akaa humo, roho chafu inakaa. Sasa unapoenda tena kumweka mtoto wako humo, tayari unapandikiza uharibifu. Miguu ya mtoto, viungo vyovyote vya mtoto, unapandikiza uharibifu. Shetani atamfuatilia. Shetani kwanza anakushtaki kwa kutengeneza sanamu, vile vile hiyo miguu, sio viungo vyovyote vile ulivyoviweka pale, inakuwa ndio lango la kukufanyia mashambulizi. Iko ni kiganja chako, ni mguu chako, ni kiungo chako, ni kopi yako. Kwa hiyo mwisho wa siku utakuta unashambuliwa kupitia hivyo vitu, hizo sanamu ambazo umetengeneza. Haleluya. Kwa hiyo unashambuliwa ujauzito, anashambuliwa mtoto, anashambuliwa yoyote ambaye atatengeneza hivi vitu. Mungu akusaidie usiwe mmoja wa kuangamizwa kwa kukosa maarifa. Haleluya.